Baada ya yote yaliyotokea, yote yaliyofanywa, sisi wengine mliotupa dhamana tukachagua njia ya kuliendea jambo hili kwa kutafuta lisirudi tena katika nchi yetu. Tutengeneze utaratibu katika nchi yetu ili haifai watu ambao ni Waislamu, maana hapa hatupigwi na mtu kutoka nje, hatudhulumiwi na mtu kutoka, ni sisi wenyewe kwa wenyewe tunafanyiana mambo haya. Na wakishakufanya watu wana kiburi kikubwa, anaona jabari yeye, anajiona hodari kwa kufanya dhulma. Lakini tukasema pamoja na yote sisi tuendelee kutawakal kwa Mwenyezi Mungu. Tumekaa kipindi chote, tunawashukuru, tunao viongozi bado wenye hikima wakatuongoza, tukazungumza katika kuitengeneza nchi, si kutengeneza siasa ya chama au ya watu au ya mtu binafsi. Na alhamdulillah, tokea mwezi wa Novemba haikuwa jambo rahisi, haikuwa jambo rahisi, kwa sababu unapokuwa na mtu ambaye kakosea na bado ana kiburi, hataki kukubali kwamba kakosea, ni shida. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuongoza katika hii subra. Tumekwenda. Laiti pengine katika hao viongozi wetu waliosimamia jambo hili hakupata dharura, akaondoka labda kwa muda mwezi mmoja na zaidi, pengine leo tungekuwa angalau tunasema tumefika pahala kila mtu atajua kwamba tunaelekea wapi sasa. Sisi tulilochukua hatukutazama maslahi ya mtu, tunatazama maslahi ya nchi, na hasa nchi tukufu kama ya kwetu ambayo inaongozwa, inasimamiwa na tulioko ni wengi ni Waislamu. Haya yanayotokea hayafai, yanaharibu sio tu maisha yetu, lakini yanaharibu hata imani zetu, inaharibu dini yetu. Maana leo mtu yuko ana kipato, lakini unajiuliza kipato hichi atakwendea hija? Wanakwenda hija watu, wanakwendea umra, wanalisha familia zao kwa kipato hichi. Huu ni mtihani, maana ni ndugu zetu wengine, au sivyo? Kwa hivyo nasema tutafute jambo la kuliondoa hili, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sisi tunaona tumefika pahala pazuri. Tunategemea katika kipindi kifupi kijacho, kila mtu atasikia tulipofika na ataona kwamba tulipoendelea ni tunakoelekea ni wapi. Lakini madhumuni ni kuitengeneza nchi yetu, nchi hii tukufu ya Waislamu walio wengi, tuliokuwa na mila iliyosimama juu ya Uislamu, na sisi tukatawakal kwa Mwenyezi Mungu, tukasimama katika subra, tukaweza alhamdulillah kufika hapa tulipofika tunavyotegemea. Tuzidi kuomba dua Mwenyezi Mungu atunyoshe, ili tusimame, tuisimamishe nchi yetu katika misingi iliyokuwa sahihi. Mimi nisema kwa sababu tumeambiwa jambo la subra, na mimi niwaambie, katika subra hii tulioifanya basi tumefika pahala gani, na tuzidi subra, tuzidi dua, tutawakal kwa Mwenyezi Mungu, tutengeneze nchi yetu. Mimi naomba tena niwashukuru ndugu zangu wa Jambo Nia, kwa kupata, pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa hii kuwa na nyinyi. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuzidi kuwa pamoja. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.